Deusdedith Kapopo, karibu sana katika studio za TBC. Naam, tunapozungumzia kuhusiana na uchumi, ukuaji wa uchumi wa viwanda, hali kadhalika kujitegemea, tunazungumzia pia moja ya maeneo ambayo ni nguzo kuu za ujenzi wa uchumi wa taifa hili ni bandari ya Dar es Salaam, ambayo ndio lango kuu kwa nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika, ambayo inaongeza uwezo wa kupokea meli kubwa na mizigo kutoka tani za sasa takriban milioni 14 kwa mwaka hadi kufikia tani milioni 28 kabla ya mwaka 2025. Mkurugenzi mkuu hapa ataweza kutuelezea zaidi. Hebu waambie Watanzania kuhusiana na maajabu haya, yanawezekana kuongeza hizi tani milioni 14 kabla ya kufikia 2025?
Ndugu Paul mtangazaji, kwanza nikushukuru kwa kunikaribisha hapa ili niweze kuongea na Watanzania wenzangu na watu wengine kuwaeleza kazi tunazofanya.
Naam. Ndio.
Maajabu hayo yanawezekana, yanawezekana.
Yanawezekana.
Yanawezekana kwa nini? Ni kwa sababu kwa sasa hivi tunavyozungumza, hizo meli milioni 14 zinakuja kutokana na kina kidogo cha bandari ambacho tunacho pale cha maji, lakini kutokana na udogo huo tunapata sasa kontena ambazo zinapikia kwa meli moja kati ya 2,000 na 4,000, kwa tuseme wastani 3,000. Sasa katika kupanua bandari ile, katika kuboresha, katika kuongeza kina, meli zitakapokuwa zinakuja zitakuwa zinatoka moja kwa moja nchi za nje tunakofanya biashara, zinapita kwenye lango ambalo wakati huu tutakuwa tumelipanua kutoka mita 135 za sasa pale unapoona feri pale kwenda mita 170.
Ndio.
Kwa hiyo meli inaweza kawa pana zaidi, lakini kina tutakichukua kwenye mita 15 na nusu. Sasa hivi tunaongea kati ya mita 11 12, na uboreshaji huu unakwenda moja kwa moja mpaka kwenye zile gati saba ambazo zipo, lakini na gati maalum ambayo tunaiweka kwa ajili ya magari ni gati ya kisasa, itaendeshwa kwa taratibu za kisasa. Kwa hiyo ukishakuwa na bandari ambayo ina kina kikubwa na ina vifaa vya kisasa ikiwa ni pamoja na TEHAMA, tutakuwa tumeleta mitambo ambayo ni mikubwa. Manunuzi yanaanza sasa hivi mara moja, yanakwenda sambamba na ujenzi. Basi meli zinaweza zikatoka moja kwa moja Japani, zikatoka India, zikatoka China, zikatoka Asia ya karibu na Asia ya mbali, zote zinakuja moja kwa moja Dar es Salaam. Na ukishafanya hivyo, maana yake lazima zitaongezeka, na huo mzigo sasa utatoka tani milioni 14 kwanza hadi kufika milioni 18 mwaka 2022 wakati tunamaliza, lakini mpaka kiasi hicho cha tani milioni 28 kwenye mwaka 25.
Milioni 28.
Hilo ndio litakalotuongezea mzigo kwa sababu tuweze kupata. Sasa hivi baadhi ya meli za magari zinaanzia Mombasa kwa sababu wana kina ambacho ni kikubwa kidogo, na meli unajua inavyojaza mzigo inakuwa nzito, inashuka.
Aha. Ndio nzito, ndio wanakuja Dar es Salaam kumaliza.
Sasa wakishapunguza ile Mombasa inakuja. Ziko baadhi ya meli ambazo zinafanya hiyo na nyingine za South Africa hivyo hivyo. Sasa zile zote zitakuwa zinaweza kuja moja,
Zinaweza kuja moja kwa moja na mizigo hapa. Kwa hiyo ndio ilikuwa maana yako ya kusema kwamba hizi zitakuja moja kwa moja. Sasa hizi zinazokuja zinakuwaje? Kumbe zinaanzia kule ili kupunguza mzigo, kwa sababu kina kifupi.
Nadhani umemsikia Mheshimiwa Rais anatania kwamba kuna mwaro wakati anazungumza anasema kuna mwaro, tutakuwa hatuna habari ya miaro.
Hakuna habari ya miaro sasa, ni moja kwa moja.
Hapana, kwa tutakuwa na meli nyingi na mizigo mikubwa.
Labda mradi huu ambao umezinduliwa na Mheshimiwa Rais unatekelezwa kwa muda gani?
Huu mradi kwanza ambao amezindua ni mkataba mmoja kati ya mikataba miwili au zaidi ambayo tutaifanya, kwa maana matengenezo makubwa, mikataba ya ujenzi iko miwili. Huu mmoja ambao ameuzindua, ambao kama ulivyosikia ni wa bilioni 336, lakini tunapitia kusudi tuweze kuona uokoaji wa fedha na kufanya bilioni 330, lakini pia kupunguza muda kutoka ule mkataba wa awali wa miaka 3 kwa maana miezi 36 tuweze kwenda chini mpaka karibu na miezi 28. Huo maana yake tunaongelea kipindi hiki cha mwezi Julai cha 17 18 kwenda 20 na 21. Nia yetu ni kuhakikisha kipande hicho kinaanza kwanza na gati ya magari, halafu tunakwenda gati namba 1 hadi namba 4 na namba 5 mpaka namba 7. Wakati tukikamilisha gati ya magari na namba 1 mpaka namba 3, Tayari mkandarasi anayekuja kuchimba kwa ajili ya lango linaloingia na yeye atakuwa amefanya kazi hiyo. Tunataka ikifika Desemba 2019 sehemu kubwa ya hiyo nusu imefanywa. Kwa mkataba mzima, kwa maana hivyo hizo sehemu mbili unapaswa kukamilika mwaka 2021 mwanzoni, lakini matumizi mafao ya hii kazi inayofanyika tutaanza kuyapata mwishoni mwa 2019.
Sehemu mbili. Aha. Utayari wenu nyinyi sasa ukoje katika kukamilisha mradi huu?
Sisi tumejipanga. Utayari unapozungumza, jambo la kwanza uwe na mjenzi mwenyewe, mkandarasi tayari ameshapatikana, ameshaanza kazi na tunamlipa advance asilimia yake 10 tayari amechukua bilioni 33 nimelipa wiki iliyopita. Utayari wa pili ni katika usimamizi. Usimamizi umegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza ni ya sisi wenyewe ambao ni wenye mradi. Tunacho kikosi cha PIT, kama ulifuatilia wakati wa kusaini tulikitambulisha pale.
Ndio.
Kina watu wa nyanja zote kuanzia wahandisi, wachumi, watu wa fedha, watu wa manunuzi, na kila wiki, kila juma, Jumamosi wanafanya mkutano kufanya tathmini
Kama hatua tunazokwenda tuko.
yeah. Kwa hiyo hiyo ngazi ya wataalamu, lakini tunayo ngazi ya uongozi wa mradi ambayo naiongoza mimi mwenyewe, na nakuwa na wajumbe kutoka Benki ya Dunia, inakuwa na wajumbe kutoka DFID ile ya Uingereza ulioona pale, na ina wajumbe pia kutoka TIMEA.
Ndio.
TIMEA kwa ujumla wamesaidia katika ufadhili wa maandalizi ya miradi hii. Wametoa bilioni dola milioni 60 ambao tumeanza nazo na zimesaidia. Kwa hiyo huo ni upande wetu sisi, lakini tunaye consultant au mhandisi mshauri ambaye ndiye atamsimamia mkandarasi. Kwa hiyo sasa hivi kazi zinazoendelea baada ya kukabidhi site, wanapitia usanifu ule kusudi kuweka vizuri ile michoro, na wanafanya vipimo vya kuangalia zile levels, kufanya survey kuona iko wapi. Kwa hiyo maandalizi yote tumefanya, na kutokana na vikao na tutakapokuwa tunapitia, na kwa sababu fedha ipo, basi hatuna wasiwasi na maandalizi.
Naam. Ukimwambia mtu yote kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam, anachowaza ni kusini mwa Afrika. Lakini nyinyi mnasikia Ethiopia na Somalia. Hebu hii inawezekanaje?
Niseme tu kwa nini Ethiopia? Mmeona kabisa amekuja Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Ethiopia, amekaribishwa na Mheshimiwa Rais wetu. Baada ya maongezi amekuja bandari. Yeye mwenyewe kwa kauli yake. Ethiopia ni nchi kubwa. Ni nchi ambayo kwa sasa hivi ndio inakwenda kwa kasi zaidi katika Afrika.
Naam.
Huwezi kuamini Ethiopia inaongoza kwa umiliki wa ndege na inaongoza kwa umiliki vile vile wa meli na uendeshaji wa bandari, hata bila kuwa na bandari, na inaitumia Djibouti na shirika lake la reli. Sasa inawezekana Djibouti haijitoshelezi, na ndio ukweli. Kwa hiyo baadhi ya bidhaa hasa zile za thamani kubwa ambazo ni high value na ni ndogo kwa ukubwa zinaweza kusafirishwa kwa urahisi na ndege. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa pale bandarini alikubaliana na sisi kwamba ataitumia bandari na kwamba wataalamu kutoka Tanzania na kutoka upande wake, kama ulivyoona kwenye maandalizi kwa ajili ya chanzo cha umeme cha Stalway Gorge kule.
Naam.
Kwa hiyo sisi tutafanya vile vile.
Watakuja ili muweze kubadilishana
Baada ya pale tunao uwezo sasa kwa kutumia bandari na uwanja wa ndege kusafirisha hizi high value ambazo ni shehena zenye ukubwa mdogo lakini thamani kubwa. Lakini pia Sudani ya Kusini tunafanyaje? Sasa hivi kama ulivyoona hata katika magazeti siku za karibuni, tumeongeza nguvu katika soko la Uganda. Soko la Uganda muda mrefu tumekuwa hatuna biashara kubwa, lakini tunataka kutoka 3% ya sasa tuende 10%. Kwa hiyo tutakapokuwa tumefika Uganda, kwa sababu Tanzania huwezi kuamini ndio inalisha mpaka Sudani ya Kusini kutokana na mazao yanayopita kwenye hizi nchi nyingine za jirani.
na bidhaa.
Kwa yale tunaweza sasa tukatumia uzoefu ule kwa kuchukua bidhaa bandarini tukapitisha Uganda tukaenda.
Aha. Basi ni mambo mazuri. Labda kwa tuangazie masuala ya ufanisi kwa mwaka jana, labda ufanisi ulikuwaje kwa bandari ya Dar es Salaam?
Tunapozungumzia ufanisi kwa maana ya KPI au muda wa kutoa huduma, tumeweza kupunguza muda wa meli kukaa bandarini, kwa sababu meli inapotengenezwa inatakiwa muda wote kwenye maji ndio inatengeneza faida.
Ndio.
Unapokuja kukaa nayo bandarini kwa muda mrefu, maana yake umepata hasara.
Kwa tulikuwa katika siku za nyuma tuna mpaka siku 9 mpaka siku 7. Sasa hivi na hasa baada ya kuanza masaa 24 tunakwenda kwenye siku 5, wastani wa siku 5 kabisa.
Wastani siku 5
Kwa hiyo huo ni ufanisi ambao umeongezeka. Lakini pia tulikuwa na mzigo unakaa sana bandarini, wakati mwingine zaidi ya siku 13, zaidi ya siku 10. Kwa sasa hivi tunakimbizana kama tutaenda hivi tunavyokwenda, tumepanga kuingia mpaka kwenye siku 7 kutoka siku 10. Utakumbuka kwamba mzigo ukikaa siku 7, mzigo wa ndani inabidi ulipiwe tozo ya kukaa bandarini na wanavuka siku 14.
Ni kweli
Sasa hivi tunataka kwa kushirikiana na wadau na sekta binafsi tuweze kukilia mizigo mapema. Kwa hiyo ufanisi huo umeanza kujitokeza, na tunapokwenda nchi nyingine wanakuambia wale wateja, kwa kweli yako mabadiliko kiasi.
kuna mabadiliko wanayaona. Na ukanda huu wa kusini mwa Afrika una watu zaidi ya milioni 500. Mnao uwezo wa kuwahudumia watu wote hawa sasa kwa kasi hii ambayo mnaenda nayo?
Ukanda kwa maana ya watu milioni 500, lakini niongezee tu kwa mfano Uganda uwezo wao wa kuagiza na kusafirisha mizigo nje ni tani milioni 6.7 kwa sasa. Zambia karibu tani milioni 4.8, na kwenye mafuta metric tons milioni 1. Ukienda Kongo ni tani hizo hizo milioni 4. Sasa ukiziangalia hizo zote kwa sasa hivi sisi tunachukua asilimia 56. Kago ile tunayoichukua kwa sasa hivi tunaweza tukafikisha asilimia hizo kwa pamoja. Unaonaje baada ya kuongeza maradufu ule uwezo wa bandari yetu? Kwa hiyo ni wazi kwamba tukiingia kwenye tani milioni 28 hizi zote tutakuwa tunaweza kuzihudumia.
Mnaweza kuzihudumia.
Kwa sasa hivi kwa hapa nchini tunakwenda kwenye kati ya tani milioni 9 na milioni 10 ambazo tunahudumia. Tanzania hauwezi kuamini asilimia kubwa ya mizigo tunayohudumia inabaki nchini. Kwa hiyo tutaongeza hiyo nchini, lakini tutaongeza pia na hiyo ya nje.
Na Mheshimiwa Rais alipokuwa pale na macho makali sana, aliweza kubaini mali ambazo hazina mwenyewe. Anazungumzia kuna mizigo ambayo haina mwenyewe pale katika bandari ya Dar es Salaam, vichwa vya treni. Hebu tuambie mmiliki wake ni nani sana sana, na vile katika eneo lako tu.
Ya, ni kweli na nadhani hili mmeliona mara nyingi. Mheshimiwa Rais amekuwa karibu sana na bandari na kwa kweli anakuwa yuko karibu na kuhakikisha kwamba mbali na ufanisi uliozungumzia wa uzalishaji wa mapato na fedha, lakini pia tunakuwa ni katika bandari ya salama kama ilivyo jina lake.
Naam.
Kwa hiyo alizungumzia hali ya usalama kwa ujumla, na kusema ukweli tunao msaada mkubwa wa serikali katika kuimarisha usalama. Sasa kwa vichwa vile kusema kweli havina mwenyewe, na kwa sababu kubwa ni kwamba katika kipindi cha nyuma, katika kipindi cha shamba la bibi, kulikuwa na mapatano hivi vichwa vya treni vingeweza kuagizwa na kutumika na TRL, lakini kusema ukweli TRL hasa baada ya kuwa na serikali ya sasa ilivyoona utaratibu uliotumika, wamezungumza wenyewe na mdomo, hakuna mkataba, hakuna makubaliano ya aina yoyote.
Naam, kwamba
Katika hali ya kushangaza, yule mtengenezaji wa vichwa vile kwanza nasikia ameviagiza toka Marekani, lakini imekuja South Africa kupitia kuwekwa nakshi, halafu wanasema ni vibovu. Kwa hiyo amelazimisha vije na ameambiwa serikali ya Tanzania haihusiki navyo vichwa vile, lakini akapandisha kwenye meli. Katika hali ya kawaida mwenye mali ndio angelipia hata shughuli za usafiri kwa sababu baadaye zinakuwa kwenye gharama, kwa sababu yule anapakia kwa gharama analipa mwenye meli. Lakini taarifa za uchunguzi wa awali tulizonazo, hata bill of lading ilikuwa haijalipiwa. Kwa hiyo mwenye vichwa hafahamiki. Sasa katika utaratibu wa kawaida vilipokelewa pale kutokana na mawasiliano ambayo yalikuwa ya kukamilika.
mawasiliano hayakukamilika.
Kukamilika kwa sababu wafanyakazi waliokuwa pale bandarini wao wamechukua kama mzigo wa kawaida, wakapokea kama utaratibu wa kawaida, kwa sababu mara nyingi documents tunazozitumia ni zile zilizokuwa kwenye mfumo wa TRA. Kwa zile zilikuwepo, lakini tumewachukulia hatua kwa sababu kimsingi vichwa vile vya treni ni vikubwa na sio shehena ya kawaida ya mara kwa mara, kwa walitakiwa kutoa taarifa hata kwa sisi viongozi wao. Sasa hilo halikufanyika, lakini wao walichukulia ule utaratibu wao wa kazi. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi, ametupatia maelekezo Mheshimiwa Rais, na toka juzi tumekuwa na vikao vya kufanya utafiti, habari imetokea wapi, kwa nini hivyo vichwa walibaki navyo. Tumepata taarifa kwamba ilikuwa vitozwe kodi South Africa kutoka Durban, Wamevikimbiza, hawajui hata nani atavinunua, na kwa sasa hivi wanaendelea. Lakini sisi vitakapofikia muda tutavitoza tozo ya kukaa muda mrefu. Kama vitaendelea kukaa basi itabidi vipigwe mnada, lakini kama mwenyewe atapatikana anatakiwa virudishe, na imekuwa utaratibu wa kawaida wa shehena zinapokuja, wakati mwingine hazina utaratibu wa ndani, zinarudishwa. Kwa hiyo tutakuwa ndio utaratibu ambao utakuwepo.
Aha, kwa hiyo mnamrudisha nani sasa?
Yule mwenye meli aliyekuja nao, kwa sababu bado anaenda shehena nyingine, atapakilia, atarudisha kule alipotoa. Kwa sababu mtengenezaji yupo, anaeleweka.
Anaeleweka.
Ambaye haeleweki ni Ya, kwa hiyo tuwaziana na mtengenezaji yeye mwenyewe atuambie.
yule mnunuzi. Kwa hiyo bwana tingatinga watu wameshtuka sasa. Kuona tingatinga kuzuia hii, wakaona hapana, kila mtu anaruka mzigo wake.
Kabisa kabisa kabisa.
Naam. Unawaambia nini watumiaji wa bandari kutoka kusini mwa Afrika?
Kwanza labda niwaambie tu tumejipanga tu, tuko karibu na wadau, kwa maana wadau wa ndani wa serikali, kwa maana wadau wa nje wanaoshughulika na forodha, maajenti wa meli. Kwa pamoja sasa hivi lazima wote tufuate taratibu, yale mambo ya kona kona hapana, na tunatengeneza bandari yetu, tunaikarabati, tunaweka mifumo ya TEHAMA. Wafanyakazi ambao wako pale kwa sasa hivi kwa kweli kwa sehemu kubwa wameelewa, wamebadilika, wamekuwa ni waadilifu. Tunatumia mifumo yote, kwa hiyo tumeongeza ufanisi. Ule muda wa mizigo kukaa bandarini umepungua, mambo yale ya udokozi yamekwisha. Kwa hiyo watutumie sisi, ni bandari ambao hata gharama yake tunayoitumia kwa sasa inakabili ushindani. Kwa hiyo.